Licha ya serikali ya awamu ya tano kuwa na kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani, ikiwa na lengo la kuhakikisha kila Mtanzania ananufaika na huduma hiyo, bado baadhi ya maeneo nchini yanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Kijiji cha Utambalila kipo zaidi ya kilomita 60 kutoka ofisi za halmashauri ya wilaya ya Mbozi, kilibahatika kupata mradi mkubwa wa mashine ya kusukuma maji kisimani kutoka serikalini. Pamoja na uwepo wa mradi huo, wananchi wa kijiji hicho wameeleza kuwa kwa sasa hawapati maji kupitia mradi huo.
Tunapata shida hasa wakati fulani tunapata maji mara moja kwa wiki, lakini wakati fulani hata wiki inaweza ikapita pia hatujapata maji.
Maji yanatusumbua kweli. Tulikuwa tunaomba serikali kama itakutetea umeme basi tupate umeme. Tuna vizee vikongwe ambavyo haviwezi hata kuchota maji, na kuna umbali unakochota maji.
Kwanza mashine ni ndogo, haisukumi maji haraka, na wanafunzi pia wanashindwa kwenda shuleni wengine kwa ajili ya maji, au wanaweza wakaenda shuleni wachafu kwa ajili ya maji.
Moja ya sababu inayotajwa kuchangia mradi huo kushindwa kutoa maji ni kupungua kwa nguvu za mashine za kusukuma maji kutoka kisimani, kwani zinatumia mafuta kujiendesha.
Mashine inazidiwa, wakati inazidiwa tunakosa maji. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa serikali na pia kwa mkuu wa wilaya Mbozi ni kwamba tunaomba umeme TANESCO, maana yake watusaidie nguzo kutoka hapo zahanati Utambalila kuleta hapo kwenye tenki la kwenye mashine ya kusukuma maji hapo.
John Palingo ni mkuu wa wilaya ya Mbozi, amelazimika kufika kijijini hapo na kutoa maelekezo ya serikali kwa viongozi wa kijiji.
Mwenyekiti, kamati ya maji lazima iwe imara, iwe na watu waaminifu, ili watoze fedha waweke kwenye akaunti zituhudumie, kwa maana kama kwa sasa tununue diesel tuendeshe mashine ili wananchi wapate maji. Hakuna sababu ya kuwa na mradi wa milioni hapa halafu wananchi hawapati maji.
Kutokana na changamoto hiyo, wananchi hao wameiomba serikali kupitia wakala wa umeme vijijini REA kuwafungia umeme kwenye mradi huo wa maji badala ya kutumia mafuta ya dizeli ili kuongeza nguvu kwenye mashine hizo.